Naona una furaha sana mzee wangu.
Yaani sisi tunafurahi mpaka inazidi.
Kwa nini mna furaha zaidi?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kucheza mchezo wa leo. Tumepata pointi 3 ni muhimu, japo goli la penalti, lakini upande wangu mimi Simba kama Simba napenda kuridhika siku zote, napendaga nasemaga kitu ambacho kiko wazi. Simba napenda kuridhika, akipata goli tu basi kosa. Ina maana wale jamaa kosa kosa ile penalti tumetoka sare. Nataka niwaambie watu benchi la ufundi na kamati ambayo inaeleweka pale ndani wafanye juu chini, waweke mpira, yani wacheze, watu wacheze mpira tupate matokeo, sio napata mpira unaenda mpaka kule hamna mmaliziaji.
Sio pengine mmekutana na timu dhaifu ambayo ni ngeni kabisa kwenye mashindano.
Hii timu sasa hivi jinsi unavyoona wenyewe walivyokuwa jinsi wanacheza mpira, hii timu kwanza wanajiamini. Umeona wamekuja jana. Je, ungekuja siku 3 mbele ingekuwaje? Singekuwa kama jana hapa wenzetu walivyofanya jana.
Manake kwa namna Simba alivyocheza afu mmekutana na timu ambayo bado ni changa kwenye mashindano. Vipi wakutana na timu ambazo tayari zimeshachukua ubingwa mara kadhaa wa kombe la shirikisho ambazo hiyo siku za hivi karibuni mnaenda kukutana nazo?
Ndio maana mimi nimependa kitu kimoja kwa kuomba kwanza viongozi wa Simba waangalie hili, kwa sababu hili baadaye itakuja kutugharimu sisi, baadaye tutakuja kuona oh, kocha mbaya, si mwalimu, si nani mbaya, au sijui tuanze tena, si Mangungu, si hatutaki mambo hayo sasa hivi. Sasa tunataka tuende mbele. Ndio maana tunaomba kwanza lingine. Ndio maana Mungu akajificha, hataki lawama. Ndio maana kama Mungu angekuwa anaonekana, zingeenda lawama nyingi sana kwa Mungu. Ndio.
Kuna mazingira ambayo mtani wako anasema yeye haelewelewi kwa maana na namna ambavyo hali inaendelea kwenye kikosi chake, kuna namna fulani hivi figisu za nje ya uwanja. Wewe unaamini hilo?
Yule mtani mwenyewe alianza yeye. Uliona alikuwa anapata matokeo kila siku, anapata matokeo. Mpaka ikatokea mashabiki wakalizika, wakasema bwana, sisi hatuoni timu ya kutufunga hapa Tanzania au hata dunia hii, wamesema hamna. Umeona? Wakasema wanaomba wapatiwe malaika na Mungu. Ndio maana nakwambia bora Mungu kajificha. Wameomba malaika ashushwe na Mungu waje wacheze nao. Mungu akasema hamna malaika. Mimi nawashushia Azam. Wakashushia Azam wakala kimoja. Wakashushia tena Tabora wakala asali. Wakashushia tena jana hapa. Ndio maana jana watu wanaojua kwanza hawataki hata kuongea. Wanakuambia sasa sisi hatuelewi na hapa ni nilipo sijui naenda wapi. Anakuuliza wewe mwandishi.
Kwa maana ya kauli unayotoa ni kweli unahusika kwenye namna moja ama nyingine mtani wako kupata matokeo yale?
Mtani wangu kupata matokeo yale sahihi ni vizuri, kwa sababu hawezi kafungwa mechi mbili tu kuna mtoa mwalimu.
Kwa hiyo umehusika moja kwa moja.
Tumehusika ndio. Kwa nini tuogope? Hatuogopi.
Ndio maana ya ubaya.
Tumehusika, ndio maana ubaya ubwela. Acha tuhusike kwa sababu wenyewe washachezaga mechi zetu siku zote. Walikuwa wanachezaga mechi zetu na sisi tushagundua. Ndugu yangu jana nimemwagiza tu kiaina. Nikamwambia mwanangu, mimi nikienda pale nikiwa hivi wanaweza kanipiga. Muulize ndugu yangu, ukimaliza kuwanioji mimi, muulize ndugu yangu kile alichokipata jana. Kapigwa jana hiyo.
Kapu la magoli. Kapu la magoli. Bwana, umeridhika na idadi ya magoli ambayo yameingia leo?
Magoli sijaridhika nayo.
Kwa nini hujaridhika?
Striker wangu ameniangusha nani Mukwala, lakini inshallah tumepokea matokeo ya pointi 3, tuna enjoy, tumefurahi, lakini inabidi tujizatiti huku tunakoelekea, kwa sababu tunaenda kucheza na timu zingine ngumu kuliko hata hii tucheza nayo leo. Ndio.
Kwa kiasi gani umeridhika na eneo la kiungo ambalo na ndio lina wajibu wa kutengeneza nafasi ili Steven Desse Mukwala aweze kuscore magoli mengi?
Eneo la kiungo sijaridhika nalo kwa sababu ya kumwacha kwanza nje Fernandes Mavambo alipomuingiza nani Ngoma. Ngoma alikuwa ni mzito sana katika kutoa mipira ya hatari.
Rafiki yako hapa amesema jana wakati Yanga wanapoteza hapa kuna jambo ulilipata. Ulipatwa nini ndugu yangu jana?
Jana mimi nimekuja hapa, nimeingia mapema tu, lakini nimemaliza majukwaa yote, kila jukwaa naenda kukaa nafanyeje, nafukuzwa. Hatua ya mwisho nilipigwa na nikataka kuvunjiwa hadi simu yangu, kisa tu naongea na simu, watu wanajua mimi labda naongea na mganga, si naongea na nani, kisa tu kwa sababu natokea Kigoma. Lakini fair, mpira sasa hivi inatakiwa uwe fair. Sisi wote ni Watanzania. Kama jana tumeingia na Simba kibao kuja kwa support, lakini mwisho wa siku ibidi tuwashabikie wale jamaa wa Sudani, kutokana kwamba mashabiki wenyewe wa Yanga hawatutaki watuone. Lakini sisi leo tumewapokea, tumekaa nao na hakuna vurugu yote umesikia hapa uwanjani ya kupigana na
Sio kwa sababu mmeshinda pengine ndio maana vurugu hazijatokea.
Halita vurugu ikitokea, sababu hata kukaa nao sisi tumekaa nao jukwaa moja, lakini sisi jana hata kukaa jukwaa moja na mashabiki kwa ni kazi. Tumehangaika sana mpaka tunamaliza mechi jana.
Nafikiri changamoto nini hasa kwa mtani mpaka anakuwa na matokeo mabovu mfululizo kiasi kile?
Changamoto kwa mtani ni kwamba waliridhika na matokeo ambayo kwa wanayapata bila kujua kwamba huu mpira una matokeo mengine ya kikatili. Unaona? Hawakushindwa kujipanga na hili dirisha dogo, dirisha kubwa, wanasajili wachezaji ambao sisi tumewaacha, wao wanaona kama ni blandi, lakini mwisho wa siku ndio wao wachezaji ambao wanawaangusha. Ila sisi tunawaombea tu mko mbele wafanikiwe ili tuzidi kupeperusha bendera ya Tanzania.
Shukrani. Brother, dakika za mwisho kama mlikuwa mnaomba mpira uishe hivi.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini kwanza nawashukuru viongozi wangu wa Simba na benchi langu la ufundi la Simba kuhakikisha kwamba tunafanya liwezekanalo, lakini tunapata ushindi. Hilo la kwanza. Haijalishi kwamba eti mpaka dakika za mwisho ndio tulikuwa tunalia. Bila ile dakika za mwisho kulikuwa na magoli ambayo yamekoswa koswa, na kwa kweli tumefanya vizuri na tumemaliza mchezo salama. Lakini tumeshinda, tumerejesha heshima ya taifa letu. Lakini kitu cha pili, nawaomba mashabiki wa Simba na wapenzi wa mpira Tanzania, tujitahidi, sawa eh? Tujitahidi tuhakikishe kwamba tunautendea haki mpira na vile vile hatumkufuru Mungu kama wenzetu walivyomkufuru Mungu. Kwa sababu wenzetu waliomba kushushua malaika, lakini Mungu hakuwashushia malaika, lakini amewashushia watu ambao wamekuja kuwafunga, wamewashushia Azam, wamewashushia Nyuki FC ambao ni Tabora, lakini vile vile wamewashushia Waarabu weusi kama sisi kuja kuwaangamiza. Kwa hiyo tuwe na mipaka, sisi mashabiki wa Simba tuwe na mipaka, na washauri na nawaonya tuwe na mipaka. Huu mzimu ambao umewapanda wenzetu, manake ni mzimu ambao wameutafuta wao makusudi. Mmeelewa eh? Kwa hiyo sasa mimi nawaomba mashabiki wa Tanzania, lakini mashabiki wa Simba Sports Club mnyama, tujitahidi. Tujitahidi tusiwe na maneno mabovu, alafu tusije tukamkufuru Mungu kama wenzetu. Na kitu cha mwisho, tuombe wenzetu wajitahidi wasajili. Bro, unapomkufuru Mungu ujue kama kuna kitu lazima utakosa bro, na Mwenyezi Mungu atakupiga laana. Naam.
Basi shukrani sana, hongera kwa ushindi.
Asante sana.